Morogoro kwenye Wasafi Festival tuliona umepanda na Harmonize alikuita kama si Morogoro ama Iringa, mlipanda mkacheza, stories zikazagaa nyingi kwamba mmerudiana, lakini leo tumeona umemwalika Harmonize pamoja na mpenzi wake Sarah. Ulikuwa unataka ufikishe ujumbe gani kwa jamii baada ya kumwalika Sarah pamoja na Harmonize? Tena umeposti video yao leo ambayo alikuwa akicheza kwa ukaribu zaidi.
Actually ukiwa Mswahili alafu ukiwa labda kuna elimu fulani hujapitia au hujafika kile kiwango cha elimu, unatakiwa utafute watu waliokuzidi kielimu, kipesa na katika kila kitu udate nao. Kwa hiyo nina almost mwaka mzima sasa hivi na date mtu ambaye ana elimu kunizidi, ana uzungu mwingi, amenifundisha kurudi kwenye uzungu, lakini mimi nilikuwa Mswahili. Kwa hiyo
Okay. Huyo mtu ni date naye ni Mtanzania ama naye ni mzungu?
Amechanganyika, lakini naamini sio Mtanzania au inawezekana ni Mtanzania lakini anaipenda Tanzania.
Umejifunza nini kudate na watu ambao ni Waswahili na sasa hivi kuwa na mtu ambaye ana uzungu uzungu fulani?
Hilo ni tusi. Sisemi kwamba nimejifunza nini, kwa sababu ukiwa unasema umejifunza nini ina maana wale Waswahili uliodate nao kwamba hawafai, ila huyu na date naye ndo anafaa. La hasha. Kuna mtu unaweza kwa date naye anakufundisha kwamba kinyongo sio sababu ya wewe kumuumiza ex wako, au kinyongo sio sababu ya kusema kwamba unamlipiza kwa sababu alikuumiza, no. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo amenifundisha ni vingi sana ambavyo naamini hata itokee show anaifanya ex wangu nitasapoti kuanzia A up to Z.
Kwa nini hujapenda kushiriki naye leo? Kushare na wewe kwenye birthday yako, siku yako kama ya leo?
Hayupo nchini.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, udaku, michezo, maisha ya wasanii na mengineyo ya kufurahisha. Subscribe Kidani Stars kwenye YouTube channel.